Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diva the Boss ameweza bwana kuandika hapa waraka mzito kwelikweli kutokana na shutuma za kwamba amehusika bwana katika utapeli na amehusika katika utapeli na anatafutwa na polisi. Sasa Diva the Boss anasema kwamba kitengo cha polisi kwa sababu Mange Kimambi jamani ameweza kutuletea hii habari kwamba bwana Diva the Boss alimdhulumu mdada mmoja hivi ambaye anaishi Australia na huyu mdada bwana akaposti mpaka chatting zake ambazo alikuwa na chat na Diva the Boss, na lakini mwisho wa siku Diva hakumtumia ule mzigo ambao huyu mdada aliweza kumtumia pesa Diva the Boss ili aweze kumuuzia. By the way ilikuwa ni nguo, kwa sababu Diva the Boss alidai yeye ana biashara ya nguo. Kwa hiyo sasa huyu mdada akaamua kupeleka polisi kesi ya Diva na Diva akatafutwa akafuatwa na polisi pale Wasafi, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba Diva the Boss hakuwepo pale Wasafi. So wakawa wale polisi wameambiwa, bwana, mkitaka kumpata Diva mje usiku kwenye kipindi chake, lakini mchana huu kumpata ni kazi. Kwa hiyo wakawa wameondoka. Sasa Diva the Boss baada ya kuona Mange Kimambi kule bwana kaanika kila kitu, amekuja na kusema kwamba kitengo cha polisi Mange anatuma watu huko ili apate story. I hope mko aware it was all a setup. Naomba wananchi someni hadi mwisho. Alafu polisi wa leo mliokuja Wasafi, sijui kama mnavyojiita polisi, trust me itawakosti. I will make sure nawasiliana na kujua why mmefanya mlioyafanya. Kwa maana yake Diva the Boss haamini kama wale walioenda pale polisi ni polisi, kwa sababu anasema kwamba alafu polisi wa leo mliokuja pale Wasafi, sijui kama mnavyojiita polisi, trust me itawakosti. Anasema kwamba nampigia kiongozi mkuu kabisa my brother Mriro ili aone how this works. Anasema Diva the Boss kwamba kitengo cha polisi Mange Kimambi anatuma watu wajivishe upolisi, anatuma watu ambao ni polisi, sijui kama ni polisi kweli, ili yeye apate story. Sasa anasema Diva the Boss kwamba hao polisi itawakosti. Anasema na anampigia kiongozi mkuu wa mapolisi, anasema kakake ambaye ni Muriro, ili aone how it works. Maana mie wala sikuwa na habari, sijafatwa in any way physical. Mliamua kuja video zipatikane zisambae, maana kuna taratibu za kumwita muhusika sehemu, na sio kitu ambacho mlikifanya. This is not a criminal case, na sio kesi ya madai, na hakuna mtu katapeliwa. Ni vile watu wako kazini kutafuta story ambazo sizo. Mmekuja kuleta drama ili iwe story. Ka story iko hivi, it was all game planned. My dear, I am well protected. Siishi kikawaida, maana anaweza atume watu waniue hata ninapotoka kazini. Ndo maana usiku as well jina kwamba ndo maana usiku as well jina ulinzi ndo maana usiku as well jina ulinzi, sijui na maana gani. Kwani anaweza kutuma watu wanidhuru ili apate video as well. She is a devil. Maana yake Mange Kimambi sasa huyo, kwamba Mange Kimambi bwana ni a devil, yani shetani kabisa, kwa sababu anaweza akatuma hata watu wamuue ili apate ile story. Ndio maana anasema kwamba ndio maana sasa usiku labda alikuwa anamaanisha anatembeaga hata na walinzi, kwa sababu anasema kwamba anashukuru hata app yake imefungwa hapa Tanzania. That woman is evil. Anashirikiana nao anaoshirikiana nao as well ni evil wote. Manake yule shetani, yule mwanamke ni shetani Mange Kimambi, na anaoshirikiana nao wote ni mashetani. So nikiwapata mtajuta, si mnapenda media attention, itawatokea puani. Jamani, huyu mdada alijipanga na Mange, kwamba huyu mdada alijipanga na Mange wake Huyu sasa mdada ambaye anasemekana kwamba Diva the Boss alimtapeli ambaye yuko Australia. So anasema huyu mdada alijipanga na Mange wake. Anasema mkuu wa polisi, my brother Mliro calling you in a minute, uone how it works. Unaona bwana kwamba ajipange sasa huyo mdada, kwa sababu mkuu wa polisi ambaye ni kakake atamuita dakika chache zijazo ili aweze kuona jinsi gani ambavyo hatua za kisheria zitachukuliwa. Yaani polisi mnafunga safari for this. Kwa nini hao polisi waliokuja Wasafi nataka niwaone why wametumika very easy like this. Nashukuru Mungu hata viongozi wa polisi huwa mnapokea simu zetu kwa issue kama hizi. Mange Kimambi anatuma watu for this, yani so apate tu story. Sasa chati za huyo Moonlight anasema mpaka sasa hajibu na nitatuba namba zake soon hapa ili muone how a person can be used for Mange app. Kanigeuza content na Mungu anakunyosha tu day by day, maana hakuna baya linanigusa. Mambo ni mazito, mambo ni ya moto. Diva the Boss anasema Mange Kimambi, kumbe bwana zile taarifa zote ametunga. Na huyo mdada ni kweli Diva the Boss anadai anawasiliana naye lakini hakumtapeli. Sasa maanake labda biashara walifanya wakamalizana, lakini mdada amegeuza kwamba huyu mdada Diva the Boss alinitapeli, kwa sababu Diva the Boss anakataa na anasema Mange Kimambi anatuma watu anashirikiana na polisi waende pale Wasafi wamtafute Diva ili mradi tu Mange Kimambi apate content. Kitu ambacho Diva the Boss anasema hao maskari tawakosti, kwa sababu yeye ana kaka yake ambaye ni mkuu wa mapolisi na anasema atawasiliana naye ili aweze kuona kwamba how it works. Mazito kweli kweli, mambo ni mengi kweli kweli, wakati tu ndo mchache. So maana yake yule mdada pia ajiandae kwa sababu tayari ameshaingia katika vita kali na Diva the Boss. Na kwa sababu kesi imeshafika polisi, hapo ndo hatari zaidi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.